Ni maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula duniani, maadhimisho ambayo yameambatana na matembezi yakiongozwa na mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, aliyoanzia katika ofisi za ZFDA na kumalizikia hapa Mnara Kisonge. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Mama Mariam Mwinyi amewasisitiza wananchi kuhakikisha wanadhibiti matumizi salama ya chakula ili kuepuka na magonjwa mbalimbali ya tumbo.
Takriban watu 600, kwa makisio ni mtu mmoja kati ya watu 10 duniani wanaugua baada ya kula chakula kisicho salama. Kama tunavyofahamu, chakula kisicho salama huathiri zaidi makundi hatarishi katika jamii ambayo ni watoto, wazee, wajawazito na watu wenye kinga duni. Niseme pia na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ni moja kati ya vipaumbele vyake ni kuhamasisha lishe bora kwa wanawake na watoto.
Na mlo uliokuwa hauridhishi. Sote kwa pamoja tushirikiane, tuone kwamba swala chakula bora, chakula safi ni muhimu. Vyakula vilivyoota kuvu, vyakula vilivyoandamwa na wadudu, aidha tunavyozalisha wenyewe nchini au tunavyoagiza, havikubaliki kwa matumizi ya binadamu.
Uelewa wa usafi na usalama wa chakula kwa wazalishaji 50 wa mikate ya boflo. Mafunzo ya usafi wa usalama wa chakula kwa wauzaji 50 wa nyama kwenye butcheries huko. Mafunzo ya usafi na usalama wa chakula kwa wazalishaji 40 wa maziwa katika kijiji cha Bambi.
Kwa hivyo tumeshiriki hapa katika kusisitiza mashirikiano baina ya wadau wote, taasisi zote katika kudhibiti sumukuvu. Kama tunavyoeleza sisi TANIPA, kauli mbiu yetu kwa leo ni kwamba tushirikiane katika kudhibiti sumukuvu kwa usalama wa chakula.
Ulinzi wa chakula unaanza mimi na wewe. Ni vyema jamii ikaendelea na mkakati wake kulinda chakula salama ili kuepukana na athari mbalimbali. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.